Hivi ninavyokuambia leo hii nilitamani hata nikajinyonge.
Wakati mwingine kila kitu ambacho kinatokea katika maisha yetu ni shule.
Wifi, hata mimi sio mkamilifu. Umenielewa wifi yangu? Ninakula kwa kutumia maono yangu na ndio maana sihitaji kuishi na mwanaume yoyote. Kama hutaki kuishi na kakaangu, karibu kwenye chama chetu, sio kumtesa kakaangu.
Wifi, nilikosea sana tena niliteleza, ila katu sitojaribu tena kurudia kosa la kumsaliti mume wangu. Tambua kuwa nampenda sana mume wangu.
Kama umeamua kupiga hatua, usiwe mguu mmoja nje, mguu mmoja ndani.
Sawa. Shoga yangu,
Mhm.
asante sana kwa ushauri wako. Hakika ushauri wako umeleta matunda katika familia yangu, tena sana tu. Sasa kuanzia leo hii mimi na wewe urafiki wetu basi, umenielewa? Umenisababishia matatizo makubwa sana katika familia yangu. Sasa kuanzia leo hii usinijue nisikujue, urafiki wetu uishie hapa, sawa?
Hivyo wewe ushaipitaga nje bila kuona?
Ah, sasa hivi ndo unaniambia maneno hayo eh?
Kwanza kuna urafiki gani ambao nataka nijenge na wewe?
Kwa nini mwanzo kuniambia hivyo?
Nilitaka tu kuweka katika maisha safi.
Okay.
Sasa nashangaa mwenyewe ukakataa.
Ah.
Eh?
Sawa, asante.
Hivi naweza nikawa na shuga kama wewe? Naweza nikawa na shuga kama shuga kabisa kama wewe kabisa kabisa.
Asante kwa ushauri wako, asante.
No. Si umerogwa wewe. Puh. Mhm.